Mambo vipi Sam?
Safi, inakuwaje?
Umeona wapinzani wako wapo unga sana.
Ya, nimewaona. Of course siwezi kusema kwamba wako unga kwa sababu Yanga wametoka kucheza mechi ngumu sana. Na ukizingatia kwamba kipindi cha awali kocha Gamondi alikuwa anagoma kuipeleka timu kwenye tamasha, kwenye ziara ambao wameitwa. Kutegemeana kwamba wachezaji wengi walikuwa wanatoka mapumzikoni, walikuwa likizo. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja kwenda kuanzisha katika ule wito ambao wameitwa kule South Africa. Ina maana wachezaji walikuwa wanakwenda kucheza kwenye mechi ya ushindani zaidi. Gamondi aligoma, lakini management ikajaribu convince mpaka yeye kukubali, kwa sababu Yanga walikuwa hawaendi South Africa kwenye engo moja, pia walikuwa wanakwenda kibiashara zaidi na kuitangaza Young Africans. Kwa hiyo siangalii kwa nini leo wamecheza hivi. Inaweza pia ikawa ni mtego kwa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Gamondi ni kocha mkubwa, ana mbinu nyingi ambazo ameingia nazo kuangalia jinsi gani anakwenda kukabiliana na Simba. Ukiangalia wachezaji wametoka kwenye mazoezi magumu, na hii ya leo mimi najua walikuwa wanakwenda kusummarize kujiandaa na tarehe 8.
Ukiangalia wachezaji wengi wamecheza katika position ambazo mara nyingi labda wachezaji, especially katika namba 2, tunaona Max amecheza namba 2, tunaona Nkana amecheza namba 2. Ni kusema kumpoteza mwalimu Fadlu Davids ambaye hajafuatilia nyota wa Young Africans labda kwa ukaribu.
Ya, unajua Gamondi ni kocha mkubwa sana, alafu ana mbinu sana. Ukiangalia leo Loteti alivyoifanya kwa wachezaji, mimi siwezi kuamini kwamba kuna kitu ambacho anakwenda kukifanya kwa sababu ya Simba. Leo amekwenda kuhakikisha wanaenda kwenye tamasha lao na kuhakikisha wachezaji wanakaa kwenye fitness game kujiandaa na ni moja ya mazoezi, lakini siamini kama Yanga leo walikwenda kwa plani ya kwamba leo washinde au labda wacheze kwenye kiwango cha juu sana. Mimi naamini wamefanya mazoezi makubwa na umeona kiwango cha Yanga leo kimekuwa cha kawaida, na kwenye timu kubwa huwa wanakuingiza chaka. Mimi naamini kocha wangu pia Fadlu Davids ni kocha mkubwa, kuna vitu amevichukua akijua kabisa kwamba Yanga leo wameingia na mifumo tofauti na atakao kwenda kuingia nayo na tarehe 8. Lazima niongee fact ya mpira. Usije ukaondoka na engo ya kwamba Yanga wameonyesha kiwango cha chini, wewe ukajua Yanga ni wabovu, utaenda kupotea. Naamini kocha wangu ni mkubwa, Gamondi ni mkubwa, kuna vitu ambavyo wao wenyewe wanavitengeneza kiufundi zaidi.
Kwa hiyo Sam, unatuambia kwamba huu leo unaweza kuwa ni mtego kwa Simba?
Inawezekana, kwa sababu mimi Yanga nawaheshimu sana. Yanga wakiwa wanahitaji kitu wanakuwa wanacheza kwa serious na spirit ya hali ya juu. Tunajua Yanga kwenye physical wako vizuri. Hakika mimi mtu wa kwanza ambaye nampa credit kubwa ndani ya Yanga ni kocha wa viungo wa fitness. Yanga wanapohitaji kitu wanaweza kukupa kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 kwenye energy ile ile. Kwa hiyo mechi ya leo mashabiki wa Yanga waendelee kuamini wachezaji wao, benchi la ufundi pamoja na uongozi wao, wakijua kwamba hii ni moja ya mazoezi na kocha kuwatengeneza kuandaa mechi ya tarehe 8.
Sio kwamba Simba mmeshapata kiburi sasa Yanga ni mbovu, mnaenda kushinda, mmeshinda kwa tabu leo.
Hapana, ukiongea hivyo na maana mtu atakaye kwenda kujiaminisha hivyo atakuwa hajui mpira. Yanga lazima uende kuwaheshimu. Yanga ndio mabingwa wa nchi. Yanga wameshatufunga sisi zaidi ya mara nyingi zaidi, si ndivyo? Kwa ndani hapa Yanga ndio top, haina ubishi. Lazima tukiri hivyo. Tunachokwenda kuangalia ni heshima ya mechi ya tarehe 8. Mtu yoyote, shabiki yoyote, awe wa Simba au Yanga, hapendi kufungwa na mtani wake. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuwaombea wachezaji wangu mimi na wao waendelee kuomba dua zao. Tuhakikishe kila mtu anaenda kuomba kwa matarajio yake ili timu yake iweze kuibuka na ushindi.
Sam, leo ilikuwa ni Mwananchi, wiki ya Mwananchi ambayo ni kilele chake, lakini jana ilikuwa ni Simba Day. Utambulisho gani ambao wewe umekufurahisha, umekukosha zaidi? Ahmed Ally au wa Haji Manara?
Of course kila mtu amesimama kwenye engo yake. Siwezi kusema Haji Manara yuko vizuri au Ahmed Ally. Kila mtu amekaa kwenye engo yake na ubunifu umekwenda kuipamba tamasha katika engo ya klabu yake.
Nani kafunika zaidi?
Of course mimi naweza nikasema Ahmed kwa sababu amekuja na idea tofauti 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 na Manara. Manara hajakuja na idea ambayo pia inaweza kama culture ya nchi yetu. Mimi namsifu Ahmed kwa sababu amekuja na issue ya Wamasai. Tunajua Wamasai kuna ni kivutio. Hata watalii huwa wanawafuata kujaribu kuwa nao karibu na kuwashangaa kwa sababu ni utamaduni katika asili ya nchi yetu ambao wanazingatia sana utamaduni. Kwa hiyo mimi naweza nikamini kabisa kwamba Ahmed Ally amekuja na idea nzuri kabisa tofauti na Haji Manara.
Samu, huko mitandaoni ukipita wanasema tamasha limeboa, limechukua muda mrefu, watu wamekaa mpaka usiku, wengine wameondoka half time. Wewe hii umeionaje tamasha kwenda kwa muda mrefu kwa namna hii?
Of course kuna vitu kwanza vilikuwa havijaenda sawa kusema kweli kwenye tamasha Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu kuna hadi mkuu wa mkoa anasahaulika, katibu mkuu anasahaulika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaonekana kabisa havijakwenda kwenye utaratibu mzuri, si ndivyo? Hata zile gari ambazo zilikuwa zimekuja na MC zilikuwa zinakuja kwa maelekezo. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vimekwenda pua, havijakwenda katika protocol ambao wao wenyewe waliiandaa. Mwisho wa siku ni binadamu walipanga, kuna vitu vimemisi, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa Next time watakuja na ratiba nzuri zikiwa zimekamilika na watu tukaenjoy vizuri zaidi.
Shukrani.
Hamna shida.